Ukiwa na agano na Mungu ya kwamba kumbe kwenye utumishi kufanya interview,
If you are even the job without doing, Lord is preparing for you.
Watakufungulia mlango kile ambacho anatumia kukutesa. Hatuwezi kaa na mchao amekataa kuokoka, haiwezekani bwana. Natangaza kwa ploti ya kwenu, neema unayoitumikia ikutumikie kwa ploti.
Kwa hivyo nataka kuongelea kitu kinasema Mungu atakupigania. Mungu atakupigania. Mungu atakupigania. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Pokea heshima mbinguni. Mtukuze Yesu Kristo aliye bora zaidi ya malaika wote. Mfalme wa majeshi, fanyika nguvu zangu, fanyika sauti yangu, fanyika ujasiri wangu. Utukufu na wewe sasa na hata milele. Amen. Mungu atakupigania. Kama Mungu anakupigania, kama Mungu anatupigania, ina maana lazima kuwe na vita. Maana hakuna mapigano kama hakuna vita kati ya watu wawili. Hakuna vita ya mtu mmoja. Vita inahusu watu wawili kwenda juu, kuanzia wawili kwenda juu. Mtu mmoja hawezi kupigana peke yake, atapigana na nani? Sema amina. Na hakuna mtu anaweza pigana na rafiki yake. Mtu hupigana na adui, pigana na watu wanaomtakia mabaya, mtu hupigana na watu wanaomchukia. Na tunafahamu ya kwamba adui wetu mkubwa sisi kama kanisa la Kristo, adui wa maisha yetu ni shetani. Sema shetani. Adui wako sio jirani, adui wako sio brother, adui wako sio sister yako, adui wako sio kazini yako, adui wako sio mjomba. Adui wetu ni shetani. Sema amina. Na mwanadamu wa kawaida hana nguvu ya kupigana na shetani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome za shetani. Sema amina. Kwa hivyo tunaposema Mungu atakupigania, ni kumaanisha kwamba Mungu atapigana na chochote ambacho kinapigana na wewe. Mungu atakupigania chochote ambacho kinapigana na maisha yako, Mungu atapigana nacho. Tunaposema adui ambaye ni shetani, shetani ni roho, na kwa sababu ni roho, ana uwezo wa kutumia mnyama, ana uwezo wa kutumia mwanadamu, na ana uwezo wa kutumia hata ndege. Anaweza kutumia ndege shetani na akafanya mabaya. Ndio maana leo tuko na bundi za kichawi. Bundi anakuja mahali, bundi analia, na baada ya muda fulani unasikia kwamba mtu amekufa. Unaona paka anakuja kwa plot, paka anatembea analia, paka anatembea analia, paka anatembea analia. Baada ya muda fulani unasikia kwa hiyo ploti mtu amekufa ghafla. Unasikia kwa hiyo ploti mtu amepatwa na shida fulani. Sema Bwana atanipigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani ni roho. Yeye ndiye adui wa maisha yetu. Yeye ndiye adui. Adui wa maisha yetu ni shetani. Anaweza vaa mnyama. Ndio maana unasikia kwamba unasikia mtu ameumwa na nyoka. Leo nimetumiwa message na mtu akaniambia jana ameumwa na nyoka kwa uso. Ametuma message akiwa hospitalini akasema, mtumishi wa Mungu niombee, niko kwa hospitali nimeumwa na nyoka kwa uso. Sasa hebu jaribu kuimagine nyoka ataumaje uso? Nyoka ataumaje uso? Nyoka anauma kisigino, lakini angalia ameuma uso akiwa ako kazini. Kulianza vipi mpaka nyoka amuume uso? Huyo ni adui. Ina maana katika ulimwengu wa roho kuna watu wasiotaka huyo ndugu afanikiwe.
Kuna watu wasiopenda maendeleo yake. Kuna watu wasiopenda bidii alionayo. Kuna watu wasiopenda kazi anayofanya. Wakaona cha kufanya ni kumtumia nyoka. Lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni. Tumeomba na yeye na aliingia jana, lakini kufikia leo madaktari wakasema kulingana na kiwango cha sumu kilicho ndani ya mwili na matibabu tumekupatia, tunakuruhusu kwenda nyumbani, maana sumu imekwisha. Vile mafuta ni jina ni moja, lakini aina ya mafuta ni tofauti. Kuna mafuta ya kimbo, kuna kasuku, kuna fresh, ngine inaitwa ufuta, kuna kimbo. Sema amina. Yote ni nini? Ni mafuta. Na pia kuna mafuta ya samaki, kuna mafuta ya nguruwe, yote ni nini? Na kuna mafuta kujipaka, kuna mafuta ya magari. Mafuta ya gari si mafuta kupikia. Tunaongea Mungu atakupigania katika jina la Bwana. Sema amina. Nafahamu ya kwamba mtu wa Mungu kuna mambo unaweza pitia yenye hata huwezi ambia watu. Nishaona watu anasema akiambia watu hana pesa, wanamwambia anajifanya hataki kuwasaidia. Lakini kweli ni kwamba hana pesa. Lakini kulingana na neema ako nayo, vile anakaa sura, vile anavaa, wanaona ako na pesa. Wakimwambia tusaidie, anamwambia sina pesa. Sema hapana, unaringa tu. Uko na pesa utaki kutusaidia. Mungu atakupigania katika jina la Bwana majeshi. Hebu tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wake wa 34. Zaburi 34. Nalimuita Bwana, sorry, nalimtafuta Bwana. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mstari wa 4 huo. Alafu Zaburi ya 18 mstari wake ule wa 6. Zaburi ya 18 mstari wake wa 6 inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu, umeenda haraka sana, kilio changu kikamfikia masikioni mwake. Sema amina. Ndipo nchi iliposikitika, ndipo nchi iliyotikisika, iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikapasuka pasuka, misingi ya milima ikapasuka pasuka. Sema pasuka. Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na Bwana akanijibu. Sema amina. Kujibiwa Mungu ni kumaanisha nini? Kwenye matatizo ya mtu wa Mungu alichokuwa anapitia, Mungu alipigana. Sema Mungu alipigana. Mungu alipigana. Maana anasema nalimuita, ule mstari huo mlango wa 34. Wewe usitoe mtu wa media. Okay, ushamali, asante. Nilikuwa nisome na yangu. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Ni kusema ya kwamba nalimuita Bwana akapigana vita vilivyokuwa vinapigana nami. Nalimuita Bwana akapigana na wanaopigana na mimi. Daudi anasema Bwana alimponya na hofu zake, akamponya na hofu. Ni kusema ya kwamba Mungu alipigana na chochote kilichopigana na yeye. Bwana asifiwe.
Naomba Mungu wa majeshi aliye mbinguni, mchana wa leo tunapomuita kwenye mahitaji yetu, Mungu apigane kwa niaba yako. Daudi anasema hakuita watu. Hii ina maana ni kwamba mtu wa Mungu, kuna mambo tunaweza shirikisha watu wakashindwa kuyatatua, lakini Mungu hajawahi shindwa na hatawahi shindwa. Wanadamu wana viwango vya kusaidia, wanadamu wana viwango vya kusuluhisha mambo, wanadamu wana viwango vya msaada, lakini Mungu wa majeshi hana viwango vya msaada. Anasaidia mdogo, anasaidia mkubwa. Sema amina. Naomba Bwana akupiganie. Nasema naomba Mungu akupiganie katika jina la Bwana wa majeshi. Sijui ni nini kinapigana na wewe, siwezi nikajua. Sijui ni hali gani ambayo inapigana. Naomba katika ibada hizi za Alhamisi za kila saa 5 mpaka saa 11, Mungu apiganie watu wake. Mungu aponye watu magonjwa. Sasa hivi Marekani inapigana na Iraq pamoja na Israel. Israel inarusha mabomu, Iraq inarusha mabomu. Marekani inarusha mabomu, Iraq inarusha mabomu. Sema amina. Mwisho wa siku lazima kutapatikana mshindi. Lazima mtu mwingine awe na nguvu kuliko mwenzake ndiye apate kushinda. Na Mungu tunayemtumikia, mtu wa Mungu, ni Mungu mwenye nguvu siku zote. Mungu hajawahi shindwa. Wanadamu wanaweza wakashindwa, lakini nataka kuambia kwamba Mungu hajawahi shindwa. Mambo yale kwako ni magumu, kwa Mungu yanawezekana katika jina la Yesu. Sema Baba, mfalme nipiganie. Sema Baba, vita si vyangu, vita ni vyako. Bwana asifiwe. Mungu atakupigania. Wakati Daudi anasema nalimuita Bwana akaniponya na hofu zangu zote, kumbuka ya kwamba Daudi akiwa hajakuwa mfalme, anakumbuka akiwa machungoni anachunga kondoo wa baba yake. Alikuwa kijana anayependwa na mzazi, alikuwa kijana ambaye analisha mifugo ya mzazi. Daudi akiwa malishoni, simba akatokea akakamata kondoo wa baba yake, na Daudi akamrukia simba, akamrarua mdomo na akachukua kondoo wa baba yake akiwa salama. Dubu akatokea akiwa machungoni, akakamata kondoo wa baba yake. Daudi akamrukia dubu, akamkamata mdomo, akararua mdomo, akatoa kondoo wa baba yake. Sema amina. Na hata alipoitwa kwenda kupigana na Sauli, kwenda kupigana na Goliati, sorry, huo ndio mfano alitoa, akasema Mungu aliyeniokoa na simba, Mungu aliyeniokoa na dubu, hata huyu Mfilisti ataniokoa naye. Maana anakumbuka ya kwamba simba ni mnyama hatari, na alipigana na simba bila kutumia mkuki, bila kutumia panga, bila kutumia rungu, bila kutumia fimbo, lakini Daudi akashinda. Sema amina. Kwa hivyo akisema ya kwamba nalimuita Bwana akaniponya na hofu zangu zote, Bwana akaniponya, alimjibu na akamponya na hofu zake zote hazikubaki. Hii ni wazi, mtu wa Mungu, Mungu akiponya anaponya completely, anaponya completely kabisa. Mungu si dawa utameza upunguze maumivu. Kuna vita vingine ambavyo havihitaji pesa, maana kama ingelikuwa kila tatizo ni pesa, hata wenye pesa hawangemtaka Mungu. Kuna mambo mengine hayahitaji pesa, yanamhitaji Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Umegundua ya kwamba mtu wa Mungu, si kwamba wenye pesa ndio hulala usingizi. Mtu anasema silali kwa sababu sina kazi, niko na mawazo, sina pesa. Nataka kusema ya kwamba hata wenye pesa wakati mwingine hawalali. Maana ako hivi anasikia gari yake imepata ajali, ako hivi anasikia Biashara imechomeka mahali, atapata amani? Ako hivi anasikia yani ana wasiwasi kwa sababu anaona ni kama kuna watu wanamuinda, na ako na pesa lakini anaona ni kama kuna watu wanamuinda. Ako hivi lakini ameweka CCTV kwa mlango. Ako hivi ameweka umbwa mkali kwa geti, na ako na pesa, mbona asilale? Ina maana kuna vita anafahamu vinaweza tokea bila kujua, hivyo anahitaji security. Inabidi aweke security CCTV ama security ya umbwa kwa ajili ya nini? Ya uhai wake. Lakini pamoja na hiyo, umbwa huwezi akashika jambazi bwana. CCTV huwezi ikashika jambazi, ako serious. Wanaweza wakafunga kitambara na wanaingia. Uongo ama kweli? Hata wanakata waya na wanaingia. Tunaweka tu, lakini si mwisho. Suluhisho ni Mungu peke yake. Mungu akilinda maisha yako, nataka kusema ya kwamba hata vita vinapangwa kwa asili, atavianika wazi. Maana tuna maadui wale hawaonekani kwa macho ya kibinadamu. Bwana asifiwe. Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Na kumbe ili Mungu akupiganie, mtu wa Mungu, ambia mtu lazima muite Bwana. Sema muite Bwana. Hebu sikiza. Sikiza hiyo Zaburi ya 18 ule mstari wake wa 6, anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hemani mwake. Daudi alimuita Bwana. Sema kumuita Bwana. Kwenye mlango wa 34 mstari wa amesema ya kwamba alimtafuta Bwana. Kwenye mlango wa 18 anasema kwamba alimuita Bwana. Kwa nini umekuja hapa? Umekuja kumtafuta nani? Bwana. Kwa nini uko hapa? Umekuja kumuita nani? Bwana. Na Mungu akiitwa anaitika, na akiitika anapigana. Sema amina. Anasema nalimuita Bwana. Nalimuita Bwana katika shida yangu, nalimuita Bwana. Nikamlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hemani mwake. Naomba Mungu asikie sauti zetu. Naomba Mungu asikie sauti yako brother. Bwana asifiwe. Naomba Mungu asikie hata kile ambacho adui zetu wanapanga kinyume chetu, Mungu asikie na atuitikie. Umewahi gundua ya kwamba hata mchawi hawezi fanya kitu bila kupanga? Mganga hawezi fanya kitu bila kupanga. Mtu hawezi enda kwa mganga bila kupanga safari, lazima apange. Sema mimi. Mtu hawezi roga bila kupanga, lazima apange ndio aweze kuroga. Wale wasichana wako pale tauni wanajiuza, wanatembea uchi, wanapangaga. Anasema mimi nitavaa, yani anaamini ya kwamba hawezi pata kazi, na anaamini ya kwamba akivaa uchi, akitembea uchi, ndiye atapata mwanaume, ndiye atapata pesa iweze kumsaidia. Sema amina. Huu ni urongo wa shetani. Shetani ni muongo. Maandiko anasema ya kwamba Yesu akasema msisumbukie maisha ya kesho. Maisha ya nini? Mtakula nini? Mtakunywa nini? Akasema kumbukeni ndege wa angani, hawana ghala, hawalimi, hawavuni, wanakula wanakunywa. Akasema tena kumbukeni maua ya kondeni. Maua ya kondeni hakuna mtu ya mwagia maji, lakini kukinyesha yanamea, yanastawi. Hii ni artificial. Hii maua si artificial. Sasa artificial, kuna siku utasema kwamba imechanua. Inakaa hivyo milele kwa sababu haina uhai. Lakini maua ina uhai, kuna wakati inakauka, mvua ikinyesha inamea, inachanua. Sema amina. Basi Mathayo 6:33, basi msisumbukie ya kesho, ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku ya uovu wake. Hebu rudi nyuma. Msisumbuke basi mkisema tule nini ama tunywe nini au tuvae nini. Unasikia Yesu anasema Usisumbuke tule nini ama tuvae nini. Twende mstari wake wa 32. Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Yaani Mungu anajua kile unataka. Yaani kabla hujakuja kanisani leo, Mungu alijua utakuja. Sema amina. Kabla hujapanga utakuja maombi, Mungu alijua unachopitia, ndiye akaandaa ibada hii kwa ajili yako. Yesu akasema wasitafakari watakula nini ama watakunywa nini, kwa sababu Mungu anajua kile wanataka. Hebu angalia, Jumapili nilipouliza hapa, kuna watu wanasema okay, asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Kuna watu wanasema wanataka kuondoka waache ndoa zao. Nilikuwa nimeongea na wao. Mungu alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameona kitambo. Na alipoona kitambo akajua siwe unayepanga, ni shetani anapanga ndani yako. Na kile shetani anataka ni aibu. Mungu akakifunua. Sababu kukifunua ni kwamba anataka kupigana na kile kinakutoa kwa ndoa. Bwana asifiwe. Unaona kitambo mtu awaze anataka kutoka kwa nyumba yake aende, sinamaanisha kuna vitu vimemshinda. Kuna mambo yamekushinda. Uongo kama kweli? Hata labda yani kuna mambo unaona ya kwamba hayana suluhisho. Ukisikia mtu amejinyonga ni kuonyesha kwamba amefika nini? Mwisho, haoni suluhisho. Kwa hivyo kilichopo ni kujiua. Bwana asifiwe. Na hata nikauliza hapa, nani anasema anataka kujiua? Simuliona mtu anakuja hapa mbele, alikuwa anataka kujiua. Kwa nini anataka kujiua? Amefika mwisho. Sasa Yesu ameona kile kimo kwa wanafunzi. Watu wanawaza mtoto ataendaje shule Bwana? Watu wanawaza Mungu nitaolewa lini? Watu wanawaza Mungu nitaoa lini? Watu wanawaza Mungu nitapata pesa lini? Yesu akasema sikiliza, msisumbuke kwa sababu ya nini? Kesho mtakula nini? Ama mtavaa nini? Ama mtakunywa nini? Ni kumaanisha ya kwamba ako ready kuyashughulikia. Ni kumaanisha ya kwamba anangoja tu mwambie nipe. Mungu nataka. Hiyo ndiyo anangojea. Nataka. Sema amina. Maana Daudi, kulingana vile Daudi amesema kwamba alimuita Mungu akamponya na hofu zake zote, ni kuonyesha kwamba kama hangekuwa na shida hangemuita Mungu. Kwa hivyo alimuita kwa sababu kulikuwa na matatizo. Kamwambia Mungu njoo niponye na haya. Yesu anaposema msisumbuke, si kwamba tusifanye kazi. Yasikufanye ukate tamaa ya maisha. Yasikufanye muache Mungu kana kwamba Mungu ameshindwa. Hapana. Kile Mungu anataka, anataka umtafute. Kile Mungu anataka, anataka tumuite. Kile Mungu anataka, anataka tumuite, na akiitwa anakuja. Bwana asifiwe. Kile Mungu anataka, anataka tutafute uso wake, tutafute uwepo wake, tutafute nguvu zake. Na nguvu za Mungu zikija, lazima matatizo yaondoke. Sema amina. Wapendwa, hata nikiomba masaa 50 kama Mungu hajakuja hakuna kitu kitafanyika. Lakini Mungu akitafutwa na akuje, Mungu akitafutwa na akuje katikati yetu, hata vitu vingine hata sitaomba, nikukwambia tu umepona, amka na uende. Sema amina. Nikusema tu umepata kazi, amka na uende. Kwa sababu tumefanya nini? Tumemtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sikiza mstari wa 33 kile Yesu alisema. Sikiza. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Unaona kile Yesu anasema? Alichokifanya Daudi ndicho Yesu anaambia watu wafanye. Hebu angalia kile Daudi alifanya kwa kumtafuta Mungu na kumuita Mungu, ndicho Yesu anaambia wanafunzi, hii mambo haya yanawasumbua ni kitu kidogo. Kupata kazi ni kitu. My brother, kuna siku utakuwa na pesa kabisa. Utakuwa na nini? Na pesa. Amini Mungu. Amini Mungu.
Yesu akasema tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki. Haki. Ukitafuta ufalme, ukiupata ufalme unakuja na vitu vyake kwa maisha yako. Ukitafuta ufalme, ufalme ukija unakuja na majibu ya maombi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, umegundua kwamba kuna mtu anaweza rauka asubuhi aende kutafuta kazi na arudi bila kupata kazi. Na kuna mtu anaweza pigiwa simu akiwa kwa nyumba akiambiwa njoo kazini. Uongo ama kweli? Na mwingine akiwa kwa nyumba anatumaniwa pesa akiwa kwa nyumba. Na kuna mtu ametoka hata ya kufua, yani anatafuta afulie mtu, anakosa kibarua cha kufua. Siku umekuja hapa siku nyingine mama mwingine hapa akasema, mtumishi wa Mungu, hata kibarua cha kufua cha 200 mimi sipataki. Cha 200 taweza akapata. Hicho ni kifungo ama si kifungo? Shida ni nini ya huyu mtu? Hajamtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani atakupatia amani. Ukimtafuta Mungu wa baraka, Mungu wa baraka atakupatia baraka. Ukimtafuta Mungu wa upendo atakupatia kupendwa. Bwana asifiwe. Ujaona wapendwa, kuna mtu ana bidii sana kutafuta pesa, ikianguka kwa, yani ameshinda mchana kutwa jua kali, anang'ang'ana ili apate riziki, ikifika jioni saa 1 inaishia kwa pombe. Anakunywa, kesho anaamka hana chochote, anaenda kulilia kwa choo, analia peke yake. Hana. Lakini tukimtafuta Mungu wa mbinguni, sema Mungu. Tukimtafuta Mungu wa mbinguni, amesema atatupatia hayo mengine. Bwana asifiwe. Mtafuteni Mungu, utafuteni ufalme wake kwanza. Yeah? Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe shida si kupona, shida ni kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Umegundua ya kwamba mtu wa Mungu ni rahisi atembee kwa miguu, sema kwa miguu, akitafuta kibarua, lakini ni ngumu kwenda kanisani kwa kesha. Ni rahisi aende ashinde kwa gate ya muhindi the whole day na hajakula chochote, lakini ni ngumu kumwambia funga na uombe, Mungu atakujibu. Ngumu sana. Ni rahisi sana, rahisi sana, rahisi kabisa. Mtu anaweza enda hospitali hajajua anagonjeka nini, anaamini akienda ugonjwa utapatikana, lakini ni ngumu kumwambia nenda kanisani Mungu atakuponya. Inakuwa ngumu. Uongo ama kweli? Na juzi kuna mama alikuja hapa kanisani akaniambia alipelekwa hospitalini saa 9 asubuhi. Saa 9 asubuhi. Wakakaa kuanzia saa 9 asubuhi mpaka saa 3 usiku ndio anakuja kuonana na daktari. Utafuteni nini? Ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Na mtu akikosa kujua kumtafuta Mungu, ndio unaona ya kwamba mtu akipona, alikuwa mgonjwa anaponywa, kwa sababu hajui kumtafuta Mungu, anashindwa kulinda ule uponyaji. Maana hakumtafuta Mungu ajue kwa nini amepona. Alipona tu kwa huruma na maombi ya wapendwa waliomsaidia maombi, Mungu akaona imani za waliomuombea akapona. Baada ya kupona hakujua gharama ya kupona kwake, vile ata maintain uponyaji wake. Lakini kama angejua kumtafuta Bwana, yani kitu kile umegharamika kutafuta mtu wa Mungu, utakosa kulinda kitu kile, utashindwa kulinda kweli? Kwa nini? Kwa nini ukitembea umeweka simu mfukoni, ukisonga kidogo unataka kugusa mfuko kama iko ndani ama imeanguka? Na uliweka mwenyewe kwa kibeti, unafungua kibeti na iko ndani, unafungua kibeti mpaka uishike uconfirm kama iko ndani na ni yako. Sababu gani? Unajua vile umegharamikia kuitafuta. Unajua hiyo simu umenunua kwa uchungu, umegharamikia kuipata, hujaipata kiurahisi. Kwa hivyo unailinda kwa sababu inakusaidia kwa shughuli za hapa, inakusaidia mawasiliano, inakusaidia kibiashara, inakusaidia kwa mambo fulani. Bwana asifiwe. Naomba Bwana akupiganie. Naomba Bwana akupiganie katika jina la Yesu. Naomba Mungu akupiganie katika damu ya mwana-kondoo.
Natangaza katika jina la Bwana wa majeshi, vita havifanani. Kuna watu wana vita vya ndoa, kuna watu wana vita vya biashara, kuna mtu ako na vita vya familia, kuna mtu ako na vita vya magonjwa kwa mwili, kuna mtu ako na vita vya masomo ya watoto, kuna mtu ako na vita vya shamba. Mungu atapigana vyote katika jina la Bwana wa majeshi. Sema amina. Yesu akasema, tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hivi ina maana hivi, ukimtafuta Mungu huwa anakupatia zaidi ya kile umeomba. Wewe unataka kazi, lakini wakati Mungu amepatikana, anakuja na gari, anakuja na shamba, anakuja na ploti. Bwana asifiwe. Mtu ametafuta Mungu, unaona anatafuta Mungu, anamtafuta Mungu kwa sababu hajaolewa. Mungu akija hakuji na ndoa peke yake, anakuja na ndoa, anakuja na mtoto, anakuja na school fees ya mtoto atazaliwa. Wewe unaanza kulipa wakati ameingia shule, lakini kulingana na kalenda ya mbinguni, school fees ilitengenezwa siku ile alizaliwa. Walikuwa na ngoja tu afike age ya kuingia shuleni waachilie. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi ile naongea, kuna mtu mwezi, kuna kitu Mungu atakufanyia kitu kizuri. Usidhani kimetendeka saa hizo, kimetengenezwa leo vile naongea na wewe. Ene miracle utakutana nayo pale mbele, ijatengenezwa siku hiyo, imetengenezwa kwa masiku zimepita nyuma. Kwa sababu neno la Mungu ni kama mbegu, likipandwa lazima litafanya nini? Litamea, na likimea lazima lilete mavuno. Bwana asifiwe. Naomba Bwana akupiganie katika jina la Bwana majeshi aliye hai, ya kwamba chochote kinapigana na maisha yako Mungu apigane nacho katika jina la Bwana. Sema haleluya. Ukisikia Daudi anasema, wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, Lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Ina maana hivi, farasi zinawasaidia kwa vita, magari yanawasaidia kwa vita, lakini Daudi akagundua vita vyake ni Mungu anapigana. Kwa hivyo hatataja magari, atataja Mungu anayempigania. Nami nasema katika jina la Bwana, Mungu apigane na chochote kinapigana na wewe.
Sikiza Zaburi ya 20 mstari wake wa 7 anasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wanataja magari kwa sababu vita vyao vinahitaji magari yawasaidie. Vita vyao vinahitaji farasi. Bible inasema hivi, Mungu ndiye anayefundisha farasi vita. Farasi hujua vita kwa harufu. Kitabu cha Ayubu. Yeye ndiye anayefundisha farasi nini? Vita. Yaani farasi unamuona kama ni hawa polisi wanatumia, watamfanyia training vile wanataka. Watamfundisha ajue kukimbia, kupiga hivi, kuuma watu. Lakini kulingana na Bible inasema tayari farasi akizaliwa anakuwaga na akili kujua vita. Ndio ufundishaye farasi vita. Mungu ndiye anayefundisha farasi vita. Kwa hivyo hata polisi akianza kumtrain vita, tayari farasi anajua nini? Anajua, alishafundishwa na Mungu. Ni sawa na Mungu akikubariki. Kuna watu wanaongezeaga baraka. Unasikia anasema Mungu akubariki. Kwa nini amesema kuna baraka Mungu alishakupea kitambo? Yaani kuna maisha unaishi, kuna mkangu unaweza vaa ukipita mahali atakwambia uko smart dad, Mungu akubariki. Ushabarikiwa zamani, nyongeza tu anakupea. Bwana asifiwe. Ni nyongeza tu anakupatia. Anakuuliza unapaka kama mafuta gani lakini. Na ni ile ile kwa sababu umebarikiwa. Baraka ya Mungu ndiyo inaongea, si mafuta. Bwana asifiwe.
Ninanena katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni, Mungu apigane vita vyako katika jina la Bwana majeshi. Natangaza Bwana apigane vita vyako, vita vya maneno, vita vya watu, vita vya magonjwa, Mungu apigane navyo katika jina la Bwana. Sema haleluya.
Number 1, ili Mungu apigane lazima umpe nafasi. Ambia mtu lazima umpe nafasi.
Mpatie Mungu nafasi apigane. Hawezi pigana kama hujampa nafasi. Lazima umpe nafasi ya kupigana. Usipompa nafasi hawezi pigana. Kumpa nafasi ni kumaanisha umemruhusu, ni kumaanisha umemwachia Mungu yeye mwenyewe apigane. Namba 2, lazima uamini ya kwamba Mungu hajawahi shindwa, kwa hivyo lazima utashinda. Sema amina. Maana ukienda hata wale wanaendaga mbio, wale wakimbiaji, si anaamini atashinda? Akikimbia anaamini atashinda. Wanaopigana taekwondo si wanaamini atashinda? Wale wa karate si wanaamini atashinda? Kwa hivyo akienda kupigana anaamini akipigana atashinda. Kwa hivyo lazima uamini ya kwamba Mungu hajawahi shindwa kamwe, na ushindi wa Mungu ni ushindi wako. Sema amina. Ushindi wa Mungu ni ushindi wako. Wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wengine wanataja mahirizi, kuna watu wanataja waganga, kuna watu wanataja mganga fulani, wengine wanataja hirizi, Wengine wanataja majini. Hujasikia kuna watu wanasema kuna majini wazuri wa kuleta pesa? Hujasikia watu kama hao? Ushaisikia? Wanasema kuna majini wa pesa, hao si wabaya. Majini wabaya ni wale wa magonjwa. Lakini mimi nasema hivi, hakuna shetani mzuri na shetani mbaya. Shetani ni shetani bado. Lazima aachilie maisha yako katika jina la Bwana. Sema haleluya. Hata wale wanafuga mashetani kwa sababu ya pesa, tukimuita Bwana mashetani yao hayatakaa. Sema amina. Sema Baba, katika jina la Bwana wa majeshi, mimi nikutaje peke yako. Sitataja magari, sitataja farasi, sitataja pesa. Nitamtaja Bwana Mungu wa majeshi. Sema amina. Tutalitaja jina la nani? Bwana wa majeshi. Mtaje Mungu kwenye mahitaji yako. Ushaona mtu anapata shida kwa njia ama anajikwaa, hasemi Jesus, anasema oh mama, mamangu we. Usiseme mamako, sema Jesus. Ameshtuliwa na kitu, hasemi Jesus, anasema oh mamangu we. Huyo mtu ina maana kinywani mwake hakuna Yesu ndani. Ameshtuliwa tu, oh babangu we, si baba Mungu, anataja babake wa kumzaa. Lakini Daudi akasema nitalitaja jina la nani? La Bwana Mungu wa majeshi. Sema amina. Ninaomba jioni ya leo uliyeingia kwa hii ibada mwezi wa 3, Mungu akufanye malimbuko kwa watu watakuja baadaye. Mungu afanye kitu ambacho watu wataona maisha yako wamtamani Mungu. Katika jina la Bwana natangaza kwamba Mungu afanye vitu kwenye maisha yako vitakavyokuwa kama posta. Vitu vitakuwa posta kwa maisha yako. Watu wakikuangalia waseme ndio Mungu tunataka huyo. Sema haleluya. Mungu wa majeshi afanye kitu. Zaburi ya 18 mstari wake ule wa 14 nasema hivi: maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele, yapate kibali mbele zako, e Bwana muumba wangu na mwokozi wangu. Hebu tuweke hiyo. Sema amina. Daudi akasema maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa nini anasema apate kibali mbele za Bwana? Inamaanisha hata kama nimekosa kibali kwa watu, nimekosa kibali kwa wanadamu, nikipata kibali cha Mungu, cha wanadamu kinaingia automatically. Katika jina la Bwana majeshi ali hai. Mungu akikupa kibali, wanadamu watakupa kibali. Katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana mwamba wangu, mwokozi wangu.
Ili Mungu akupe kibali, lazima amepigana vita na ushindi ukapatikana katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Mimi naomba huu mwezi wa tatu kabla hujaisha, naomba kwenye ibada za Thursday Mungu akufanye baraka kwenye ibada hizi. Afanye vitu ambavyo ukitoka ibada ukienda nyumbani watu waulize umetoka wapi, unaombaga namna gani. Sema amina. Sema amina. Mungu afanye vitu ambavyo hata waliofuta namba yako ya simu, naomba Mungu afanye kitu siku moja ukutane na wao, wakuone kwa mbali ukiwa unakuja, wakidhania ni kazini yako, wakidhania ni fulani, ukifika kumbe ni wewe. Mungu afanye kitu ambacho itabidi wenyewe waseme, tafadhali unaishi wapi siku hizi? Nilipoteza namba yako jamani, tunisaidie namba yako, simu yangu ilipotea. Kumbe si hii kupotea, alikuwa ameifuta kwa sababu kipimo cha mwanadamu aliona huwezi chochote, hautawahi fanikiwa, lakini Bwana amekuja mwenyewe katika jina la Bwana. Mungu akupiganie wewe, sema haleluya. Tangaza Bwana akupiganie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninanena Mungu akupiganie katika jina la Bwana majeshi ali hai. Sema amina. Mungu akupiganie kwa damu ya mwana kondoo. Ili Mungu akupiganie, kuwa na moyo wa kuvumilia. Usichoke kumngoja Bwana. Usichoke, usichoke. Ambia mtu usichoke. Usichoke kumngojea Mungu, usichoke. Miujiza haifanani, barabara hazifanani, hata barabara za ndege hazifanani. Ndege zinazotua Wilson Airport sio ndege inayotua Jomo Kenyatta Airport. Barabara hazifanani. Barabara ya meli si barabara ya feri ndani ya maji. Barabara ya boti si barabara ya feri tena, hazifanani. Sema amina. Barabara ya baiskeli, mtu wa Mungu, si barabara ya gari. Uongo ama kweli? Na hata barabara ya trela si barabara hii gari ndogo. Kuna mahali gari ndogo inaweza ingia bila shida, lakini trela haiwezi. Inahitaji nafasi. Unahitaji nafasi uweze kuenea katika jina la Bwana. Sema amina. Yaani hata kama hauna imani, mimi nitakuaminia, lazima utabarikiwa. Hata kama una imani, nitalazimisha imani yako mpaka ibarikiwe. Nitalazimisha maisha yako mpaka yabadilike. Maisha yako yatapona, maisha yako yatakombolewa, maana Bwana amesema atakupigania. Sema haleluya. Hata kama una imani ya kuolewa, hata kama una imani ya kuoa, hata kama una imani ya kazi, natangaza kwa imani yangu, lazima Bwana atakupigania. Sema haleluya. Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kwa ibada hizi katika jina la Bwana majeshi aliye hai, watu watakuja wagonjwa, watatoka wazima, watakuja walemavu, watatoka wametembea, watakuja wana kazi, watatoka na kazi, watakuja wamelaaniwa, watatoka na baraka. Sema power. Sema amina. Mungu atatupigania hata kwenye huduma hii. Hatutataja ukoo wetu, sitataja ukoo wangu, sitataja ndugu zangu wanipiganie. Ndugu zangu nitawataja kwa maombi, nikiwaombea Mungu awabariki, lakini vita vya kwangu ni Mungu atapigana mwenyewe. Hata sister yako hata kupigania ni Mungu atakupigania, mtu wa Mungu. Hata wazazi watakupigania ni Mungu atakupigania. Hata mme wako hata kupigania ni Mungu atakupigania. Dada yako hata kupigania ni Mungu atakupigania. Sema power. Sema amina. Hali za kwenu zile zinasema wewe ni bure. Yaani kuna hali nakwambia ni bure, hauna mbele, hauna nyuma. Sasa wewe ni mviringo ama? Hata watermelon inakaa vile ilivyo, lakini iko na mbele na nyuma. Sema amina. Ndio maana ikiwa ndogo ina grow kwa sababu iko na nini? Iko na nyuma, ina grow ikienda nyuma. Sasa ukianza kuniambia una mbele hauna nyuma, ai jamani, hata hii nyumba iko na mbele na nyuma. Matrela ni magari makubwa, iko na mbele na iko na nyuma. Utaniambia wewe uko round. Bwana asifiwe. Sema amina. Ninaomba kama mtumishi wa Mungu, Maroho ya boma ya kwenu yaliyofanya wazazi wako wakafeli, Mungu akufanye baraka kwa hiyo familia katika jina la Bwana. Mashetani wanasema hautabarikiwa, mimi nasema lazima utabarikiwa. Waganga wanasema watakumaliza, mimi nasema hawatakumaliza. Mungu atakupigania.
Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maneno ya kinywa changu yapate kibali Bwana, na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Naomba maombi yako yapate kibali mbele za Mungu. Mungu akikupigania kibali kinakuja automatically chenyewe tu. Kinakuja cha lazima. Kuna watu wanalazimishwa kupenda kwa lazima. Wapendwa wasipendwa wanakupenda tu. Wanakupenda. Mimi nakwambia watakupenda cha lazima. Watakupenda cha lazima. Watakuheshimu cha lazima. Si kwamba umetaka, Mungu ametaka. Yesu akasema hivi, wale wanaonitumikia Baba atawaheshimu. Mtu anayemtumikia Kristo Yesu, Mungu atafanya nini? Atamuheshimu. Ninaomba mchana wa leo, hali ya kweli hii ibada ni ya kushughulikia mahitaji sugu. Si mimi naomba pia mwezi wa 4 Mungu akukutanishe na baraka fulani, ukutanishwe na jambo. Kuna pesa zimekwama mahali, tunaziandaa mapema kwa jina la Bwana. Tunazifungua kwa damu ya mwana kondoo. Tunakata kila madhabahu, tunakata kila ngome, tunakata kila ufalme wa giza waliokamata maisha yako, waliokamata baraka, waliokamata biashara, katika jina la Yesu. Sema haleluya.
Sema amina. Mimi naomba kama mtumishi wa Mungu, Mungu akupiganie roho iliyoua baba yako na mama yako haitakuua. Roho zile zinamaliza watu kwa boma hazitakumaliza wewe. Ugonjwa uliomaliza mzazi wako hautakumaliza. Ugonjwa ulimaliza mtu umezaliwa jina lake, ugonjwa huo hautakumaliza. Roho ambayo inatoa watu kwa ndoa kwa boma ya kwenu haitakutoa kwa ndoa yako, haitakutoa kwa ndoa yako. Sema power.
Sema amina. Bwana asifiwe. Roho zinazokamata biashara za watu katika damu ya mwana kondoo. Kuna watu chochote wanaanzisha kiwezi endelea mbele. Akifungua biashara miezi 2-3 imeisha. Ni vita hivyo. Sema ni vita. Ukishika pesa, yani pesa imeingia leo, kabla wiki haijaisha watu wa kukopa ama ugonjwa ama tu kutokee tu kisirani fulani, hiyo pesa ingie hapo. Nataka kusema ya kwamba Mungu akutoe 2026. Mungu afungue chapter kwenye maisha yako. Ninaomba wanaokusukumia magonjwa Mungu awarudishie mara 7. Natangaza ya kwamba kile kinamaliza watu kwa boma yenu kimalize kwa boma ya kwao. Wale wanamaliza watu wa kwenu, wale wanamaliza jamii ya kwenu, wale wanamaliza ndugu zako, wale wanamaliza watoto wenu, wale wanamaliza baraka zako, Mungu amalize kwao. Natangaza Bwana amalize kwao. Sema haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana 12:26 inasema mtu akinitumikia, mtu akifanya nini? Akinitumikia na anifuate, mimi nilipo hapo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Mungu atamuheshimu. Vitu vingapi? Yesu amepeana promise mbili, ahadi mbili. Amesema ukimtumikia mahali pale atakuwa, utakuwepo. Sasa kulingana na mimi ni kwamba ufunuo na upata anamaanisha ya kwamba kama alishinda hautawahi shindwa. Sema amina. Sema amina. Kama Yesu hakurogwa hautawahi rogeka. Sema amina.
Kama Yesu mwana wa Mungu hakuzuiliwa kupita popote alitaka kwenda, hakuna mtu atakuzuia kupita.
Katika jina la Bwana majeshi. Amesema mtu akinitumikia mahali nitakuwepo ndipo mtumishi wangu atakuwa. Naomba ya kwamba amani yako ni amani ya Kristo. Furaha yako ni furaha ya Kristo. Baraka zako ni baraka za Kristo. Yesu anakaa wapi? Mbinguni. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba anayepigana na wewe apande mbinguni kwanza, apigane na Mungu, apigane na Yesu mwenyewe, apigane na Roho Mtakatifu, apigane na malaika wa mbinguni. Akimaliza ndiye akuje kwako, atafika. Naomba vita vyako viwe vita vya Bwana katika jina la Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuabudu katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Sema Baba, katika damu ya mwana kondoo, ninaamini wewe si mwanadamu. Ukisema jambo lazima utalitimiza. Pokea utukufu. Mungu usiyeshindwa. Umesema mtu akikutumikia mahali pale utakapokuwepo hapo ndipo atakuwa. Na umesema jambo la pili, mtu akikutumikia Baba yako wa mbinguni atamuheshimu. Naomba heshima ya Mungu iwe juu ya maisha yangu katika jina la Bwana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka kusema ya kwamba usisumbuliwe na wale wanakudharau. Wewe mfuate Kristo Yesu. Wewe mfuate, wewe msikilie Yesu. Mfuate Yesu. Wewe tembea na Yesu. Nasema tembea na Yesu. Ukitembea naye atatembea na wewe. Ukimtumikia atakutumikia. Ukimpenda atakupenda. Sema haleluya. Mapepo ya Wakamba na Wakisii hayatasimamisha hatima ya watoto wako, hayatasimamisha hatima yako. Mapepo ya Waluya na Wataita na Wajaluo katika damu ya mwana kondoo. Haijalishi hiyo familia, kuna watu wanakufa na pombe, watu wanaolewa wanakufa na umri mdogo, watu wanaolewa wanaachika wakai kwa ndoa. Mimi nataka nikutabirie kwa sababu umeokoka, hakuna kitakacho kutoa kwenye mpango wa Mungu, hakuna kitakacho kutoa kwenye baraka za Mungu, hakuna kitakacho kutoa kwenye mapenzi ya Mungu, hakuna atakayebadilisha nyota yako ama hatima yako. Ukiwa mwana wa haya madhabahu yote umekanyaga hapa kanisani, natangaza katika jina la Bwana majeshi, madhabahu za kwenu na bomoa, madhabahu za waganga na bomoa, madhabahu za wachawi na bomoa, madhabahu za laana na bomoa. Natangaza na bomoa. Sema power. Sema haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Mungu atakupigania. Ambia mtu, Mungu atanipigania. Wacha wapange. Vita si vyako, wacha wapange. Waruhusu wapange kile wanapanga. Na Mungu wa majeshi aliye mbinguni anafanya timing. Adui wako anafanywa timing katika jina la Bwana. Anafanywa nini? Timing. Mungu anawafanyia timing. Hakuna mwanadamu anaweza pigana na Mungu akashinda. Nataka kukuhakikishia hilo. Hakuna mwanadamu aliyepigana na Mungu akashinda. Hakuna. Hakuna. Matajiri wote, wasomi wote, watu wote walikuwa na sifa mbaya za vita na mauaji, wamo makaburini. Wakina Osama bin Laden wako wapi? Wakina Saddam Hussein wako wapi? Wako wapi? Wakina Idi Amin dada wako wapi? Wako kaburini. Watu waliokuwa tishio, Idi Amin anapandisha watu kwa matipa, wanapelekwa baharini, walemavu wanamwagwa ndani ya maji. Idi Amin anakula nyama za watu, ako wapi? Uganda iendelee ama inaendelea? Si Uganda inaendelea? Na ameacha laana kwa kizazi chake. Mtu wa Mungu, kama mtu akifanya mabaya yanamfuata. Pia amini, ukifanya mema yatafuata watoto wako. Ukifata mazuri, yawezekana unafanya vitu vizuri, hakuna mtu anakuappreciate, hakuna mtu anakupongeza. Nataka kusema kwamba Mungu aliye mbinguni atakufuatishia mema katika jina la Yesu. Ukitenda mabaya Kuna siku yatakuja tu, hata kama atachelewa. Yasipokufata wewe, yatafuata kizazi chako. Ukitenda mema, yatakufata pia. Kwa hivyo chagua nafasi ya kutenda nini? Mema. Shetani aliasi tangu mbinguni, anafahamu ya kwamba jehanamu ni yake, anajua ya kwamba mbinguni alifukuzwa. Mwanadamu ameahidiwa kupewa mbingu, aishi kama nyumbani kwao. Ameingia shetani, vitu vile Mungu hapendi ndivyo anaonyesha watu Mungu anavipenda. Vitu vile Mungu havitaki ndivyo anaonyesha ya kwamba ni vizuri. Shetani anataka uvifanye ukose mbingu, apate nafasi ya kukulipua. Ninakuombea kwa haya madhabahu, lazima utafanikiwa. Natangaza, lazima utafanikiwa. Kwa haya madhabahu lazima utafanikiwa. Ninanena kama mtumishi wa Mungu, hata kama aliyekoroga alikufa, hata kama aliyekoroga alikufa, naita uzima wako, ninaita uzima wako. Hata kama aliyekuroga alikufa, ninaita brother yako, ninamuita ndugu yako, huyu aliyepotea, huyu aliye mlevi, huyu aliye mlevi, huyu aliyechokora, huyu aliye jambazi, huyu aliye malaya, huyu aliye kahaba, tunamuita yeye, tunamuita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu atakupigania. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Namalizia andiko la mwisho, kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 15. Kuanzia ule mstari wake wa tatu, mstari wake wa pili, mistari miwili tu, wa pili mpaka wa tatu. Nasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Naomba Mungu wangu awe Mungu wako katika jina la Bwana majeshi. Daudi akasema, Mungu wa baba yangu. Akasema, Bwana ni nguvu zangu, nami nitamtumaini. Mstari wa pili, mstari wa tatu anasema hivi. Anasema, Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake. Mtu wa nini? Kwa hivyo mahali kuna vita, hapo ndipo Mungu anapenda. Tabia yake ni vita. Tabia yake ni kupigana. Kuna vitu unaweza tamani kujitoa ndani ukashindwa kama wewe. Kuna mambo unaweza wekelewa na watu ukatamani kusafisha jina lako ikashindikana. Kuna mambo watu wanaweza tunga kinyume chako. Kuna dharau unaweza onyeshwa na watu ukashindwa kujitengenezea heshima. Kuna vita vinaweza inuka kinyume chako ukashindwa kupigana. Lakini Mungu wa mbinguni akiwa nguvu zako atapigana kwa niaba yako. Mungu atapigana. Naomba Mungu awe nguvu zako. Mtu tunaweza fanya mazoezi kwa sababu ya body fitting, si ndio? Tunaweza fanya mazoezi kwa sababu ya kuzuia magonjwa. Lakini kumbuka kuna magonjwa yasikiagi mazoezi. Inaitwa mapepo. Hajuagi mazoezi. Haijui. Inaitwa laana. Inaitwa rejection. Haijuagi umepiga kamba, umeruka kamba, haijuagi umepiga gym, haijuagi unakimbia, haijui umepanga diet, haijui. Laana haijui diet ya kwenu. Mapepo hayajui ukoo wenu vile ni mkubwa, hayajui. Na hata kuna wengine labda hata zile marozi na msumbua ni zile za ukoo, babu, nyanya, mjomba, shangazi, kazini na nani. Sasa kama mapepo zinakufuata ni za ukoo, ukoo utakusaidia. Yusufu aliuzwa na nani? Yusufu aliuzwa na nani? Joseph aliuzwa na nani? Aliuzwa na ndugu zake. Ndio maana unaona leo sister anasaliti sister yake, brother anasaliti brother yake, mke anasaliti mume wake, mume anasaliti mke. Unasikia mwanamke anasema anataka kuua bwana. Sasa imagine Kuna wanawake kule wanataka wanaume bwana, kuolewa. Kuna mimi niliombea polisi mwingine ako na nyota mbili, amezalisha watoto wangapi? Watatu, na hana mtoto na hana bwana. Ananiambia Apostle, kwanza mtoto watatu nimezaa na my boss. Yeye ako na nyota mbili, kwa hivyo boss ako na nyota kumliko, ndiye amezaa, ndiye amemzalisha. Alafu makosa makubwa, mke wa boss amejua, ameleta fujo. Ameenda kwa kambi, amezusha. Yeah. Amezusha. Wewe umeolewa, unataka kuwa bwana. Umeolewa unataka kumwagia bwana maji. Umeolewa unataka siku nyingine nitaondoka nikuache. Kuna mtu anaotea uondoke tu ainge chwa. Kama ile Pastor Agnes. Yule msichana yule wa Kikamba yule. Aliacha bwana, anaita bwana yake mbele yangu umbwa. Nikamuuliza Mama Brian, kwa nini Mama Brian unaita bwana wako mbwa? Akasema mimi hii mbwa sitaki kukaa naye Apostle. Nitaiachia watoto na ikishindwa nitalea. Kwa sababu gani? Amefungua biashara ya alikuwa anashona manguo. Anatoa stock Nairobi, akishindwa Nairobi anaenda Tanzania anachukua stock analeta. Anaona ako na pesa, yani kila wiki, hata si kila wiki. Kila wiki lazima asafiri alete mzigo. Sasa nguo harudiagi kama mimi na wewe ameivaa ivaa kesho. Si ni fundi kushona. Ukienda duka yake materials zimejaa kutoka ndani mpaka nje. Nikamwambia mara tatu, kama nimeitwa na Mungu Mama Brian, one day utakuja hapa. Utakuja kuniambia unataka kurudi kwa mwanaume. Mara ya tatu kamwambia Mama Brian, umesema hii ni mbwa, mwanaume amekulipia mahari, tena mlioana na harusi, alafu ameingia kwenye uchungaji ba una nini litendeka? Kumbe huyu mama ameshikana na shemeji yake mwenye ameoa dadake mkubwa. Mama yao aliolewa na dadake mkubwa. Sasa dadake mkubwa, kumbe msichana hamuoni kama sister, anamuona tu kama jirani. Ameshikana na bwana ya huyo sasa. Kwa vile pesa biashara anapewa na shemeji yake mwenye ameoa sister yake. Baba ndio tofauti, lakini mama ni. Na yule mama aliolewa msichana akiwa mdogo, si ni mtoto huyu baba bado, maana ndiye amemlea, ndiye amemsomesha. Ninavyoongea na nyinyi saa hii, last year mpaka December, hata this year January amepiga simu. Anapiga simu huyu mwanaume wa saba mwenye amemuoa ni fundi wa kujenga. Sasa akitoka, akipata contract, akienda mahali kujenga, anakaa miezi mingapi? Miezi 7. Miezi mingapi? Huyu ni mwanaume wangapi? Wa saba. Tangu aache pastor aende. Ameolewa na wanaume 7. Ndiye ashikane na huyo, akaniambia nilikuwa na polisi. Na baada ya kuachana na shemeji yake tena alishikana na polisi. Kwa hiyo safari wanaume 7, wawili ni ngapi? Wawili ni polisi. Mmoja AP, mwingine Kenya Police. Lakini huyu wa mwisho ni fundi wa kujenga. Sasa juzi Januari amepiga simu akiwa analia machozi. Ananiambia, pole mtumishi wa Mungu, mimi ni mwana mpotevu, mwana mpotevu alienda akakula na nguruwe, na kwa hivyo umekuwa nguruwe sasa. Na kuomba tu nipokee, mimi najua ni shetani alinidanganya. Nikamuuliza, kwa hivyo leo ndio hata kudanganya? Niombe huyu mwanaume akija, naomba akija, this time akija asipate kazi mbali. We kama ni utaomba namna gani? Ni maombi gani unaweza omba hapo? Kwa hivyo nasema hivi, wale mmebahatika uko na ndoa, please, kuna mtu anatamani ndoa. Kuna watu ametoka akafikiria akitoka ni kuzuri, alivyotoka ni kubaya zaidi. Shetani ni muongo wewe. Shetani ni kama ile mnyama tunamuita kusimba kule Western, tunamuita kusimba. Kusimba akija mara anataka kushika kuku kwa sababu ni muoga, anawatawanya. Sasa yule kuku atakimbia peke yake, ndio mwenye anamfuata. Na hivyo anatawanya kuku, akitawanyika kusimba anashika yule kuku mmoja na kusimba anaenda kukula. Na hivyo ndivyo shetani anafanya. Bwana asifiwe. Mwingine akasema mimi nitatoka na watoto wangu. Tatoka atafute bibi yake na oe. Okay, akatoka kaenda. Alipoenda, si ametoka na watoto. Pesa ikakatika.
Kesi kwa polisi, hasomeshi watoto, hataki nisaidia, nalea watoto peke yangu. Sasa anapeleka mwanaume wapi? Akaniambia yani haiwezekani, ameoa maisha yake anasonga mbele, maisha yangu yasongi mbele. Nani alimfukuza hapo? Bwana asifiwe. Hapo maji yameingia kwa mdomo jamani. Watu wameweka maji wapi? Hata amena. Kuna semeni Bwana asifiwe. Sema amina. Mimi naomba katika jina la Bwana, hayo maisha hayatakuwa sehemu yako katika damu ya mwana kondoo. Hata kama kinachokusumbua ni cha ukoo, lazima tutaking'oa katika jina la Bwana. Iwe ni madhabahu ya familia, iwe ni uchawi. Kuna watu wanateseka na majina. Wakati mwingine mtu wa Mungu, fanya research. Jina umezaliwa, mtu alikuwa na tabia za aina gani? Yawezekana vitu napitia ni jina umezaliwa. Brother yangu anayenifuata mara ya pili alikuwa na shida ya kifua cha asthma. Sasa walipoenda kwa mtumishi wa Mungu kumpeleka kwa maombi before tuokoke, mtumishi wa Bwana akauliza mama yangu, huyu mtoto ndiye ameokoka, ndiye ameokoka tu, maana alipelekwa na magonjwa ya watoto. Sister yangu alikuwa na shida kukauka damu, anakauka tu damu, mwili unatani kuwa yellow, damu inakauka. Huyu naye ni asthma. Akaulizwa, huyu kijana ulimzaa jina la mtu wa ukoo? Mama akasema ndio. Alikuwa anaitwa nani? Asmani. Okay. Asmani, unaweza uliza baba huyu Asmani upande wa kwenu ama upande wa baba yake? Mama akamwambia upande wa baba. Akamuuliza, basi uliza baba yake, huyu Asmani alikuwa na kifua? Akamwambia hata bila kuuliza ninajua kwa sababu nilimkuta kabla hajafa, alikufa na shida ya kifua. Akasema ndicho kinamtesa mtoto. Brother yangu alipoombewa kifua, jina Asmani likatolewa, akapewa jina la James. Wakatoa Asmani wakaweka James. Mpaka na leo ni mzima. Sasa ameoa, ana watoto, ako na mke na hana kifua. Sister yangu aliyekuwa na kauka damu akiwa na miaka 5 mpaka 10, mpaka na sasa ni mtu mzima, hakauki damu, kwa sababu jina aliloitwa jina la ukoo, na aliitwa jina la mtu wa ukoo, na jina lilipotolewa ndani akapewa jina la Lona. Sasa dadangu leo ni mzima. Kuna vitu unaweza pitia kumbe ni hiyo. Bwana asifiwe. Hata kuna pombe za majina, kuna hasira ya majina, kuna kiburi cha majina. Bwana asifiwe. Ndio unaona ya kwamba jina la Yesu lina nguvu, kwa sababu ni jina. Jina la Yesu lina nguvu. Na kama jina la Yesu lina nguvu, hata upande ule mwingine yale majina yana nguvu kwa kufanya mabaya. Lakini jina la Yesu lina nguvu kutatua matatizo, lina nguvu kutatua shida, lina nguvu kuondoa magonjwa na kila kitu kibaya. Sema amina. Kwa hivyo wakati mwingine tusifurahie kuita watu wa ukoo majina, kuita watoto wetu watu wa ukoo majina. Mwingine ni hatari. Unaita mtu mwenye alipiga baba yake, unaita mtu alikuwa anatukana mama yake, unaita mtu mwenye alipiga brother yake akaua, alipiga dada yake mimba ikatoka, akiwa amekuja nyumbani, ametoka kwa amekosana na bwana, amerudi nyumbani, wanakosana nyumbani, anapiga dada yake mpaka mimba inatoka. Shemeji yake sasa anasahau makosa yake na mke wake, kesi inarudi, shemeji ametoa mimba ya mke wangu. Alafu huyo mtu unakuja kumuita jina kwa mtoto wako. Unaita mtu mwenye alikuwa anakula ogoro na alikufa bila kuokoka. Unaita mtu mwenye alikuwa mchawi, alikuwa mganga. Unaita mtu alikufa akiwa mlevi. Bwana asifiwe. Wangapi tumeitwa jina la ukoo? Sasa ni ushauri wangu ya kwamba ni vizuri ufanye research. Mtu aliyekuita jina lake alikuwa na tabia za aina gani? Hata ukijiombea unajua vile unakataa, unajaribu kusonga, lakini yule anasema mimi sikuishi hiyo maisha, utaenda wapi? Wewe ni somo wangu, utaenda wapi? Wewe ni somo wangu. Vile alikuwa anakupenda akiwa mzima, kama ulimpata, kumbuka hata akifa bado anakupenda.
Ndio unaona mzazi akifa akikutokea kwa ndoto anakujaga kama mzazi, hakujaga kama jirani. Hata kama atakuja kiuchawi, lakini si amekuja kama ana mzazi, kwa sababu anakupenda, ni mtoto wake. Bwana asifiwe. Ninaomba leo Bwana akufungue katika jina la Bwana. Sema Baba, pigana mwenyewe katika damu ya mwana kondoo. Sema Baba, kila vita vya siri nisivyovijua, nisivyoviona, lakini Mungu unaviona, mimi nakuruhusu upigane mwenyewe katika jina la Bwana majeshi. Wangapi mko hapa mjaolewa wala hamna ndoa? Kama una ndoa inua mkono juu. Watatu. Nataka utoke na ndoa leo. Utoke na nini? Na ndoa. Kwa hivyo unaona wale mumeolewa, nikiongea habari ya ndoa, kuna hata labda hiyo nimemleta kuombewa, hata si ugonjwa, anataka husband. Alafu wewe uko on your marks. Niende nisiende, niende nisiende, uko on your marks, niende nisiende. Unangoja tu waanze kucount 3 2 1. Meshaenda. Bwana asifiwe. Shetani ni muongo. Yaani ile gharama umelipa, changamoto zile umepitia zote mpaka kufikia sasa, nakwambia toka. Mimi nasema hutatoka. Na adui anataka utoke upande madhabahu yatatesa watoto wako baadaye. Usikubali. Ni kama wale unakuta ya kwamba kuna mtu anataka mtoto, huyu amezaa watoto wawili na amefunga kizazi. Na kuna mtu hajawahi zaa, hata hajawahi olewa, anataka Mungu nipe ndoa, nipe. Na huyu amezaa mtoto mmoja tu ama wawili na amefunga, hata si watatu ama watano ama sita, wawili na anafunga. Ina mikono juu.